Kiongozi ndugu yetu Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, tumejaribu kuongea, tumejaribu kulia, hausikii hata kidogo. Hivi majuzi tumekuona, hivi majuzi tumekuona umeanza kulalamika, umeanza kutuambia, umeanza kuambia Wakenya eti, umeanza kuambia Wakenya eti ati ile IEBC inaundwa ni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kiongozi wa chama cha Wiper, my friend, sisi tunashangaa ni akili gani yako mbaya, na wewe ndio ulikuwa chairman uko nako ripoti ikiwa huko Bomas. Sisi tumeshangaa shida yako huwa ni nini? Ulikuwa unalalamika, unaanza kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa nini ana delay, hataki kutengeneza mambo ya IEBC. Tumekuona umeanza kulia, umeanza kuundwa tena, umeanza kulia, umeanza kusema hiyo ikitengenezwa ni ya Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, unataka tulie namna gani? Unataka tuseme nini? Unataka tuongee nini? Ni maoni gani ngine unataka? Wewe uliitiwa kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto ukakataa. Hii IEBC wewe ndio ulikuwa unasema Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa nini una delay IEBC? Kwa nini una delay IEBC? Saa hii IEBC Mheshimiwa William Samoei Ruto amewacha hiyo maneno. Wewe tena umeanza kuleta kasumba ingine. Wewe Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Wewe ndio maana tunakuita watermelon hausikii, tunakuita watermelon hausikii. Kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto amejiandaa kutengeneza IEBC na wewe unaanza kuleta visirani. Unaanza kusema hii IEBC ni ya Mheshimiwa Raila Odinga, ni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo unataka aje? Ende ulete mama yako ama uende ulete nyanya yako awekwe hapo. Ndio ukuwe na adabu bwana wewe, ndio ukuwe na adabu na ndio ukuwe na utu na uchi. Badala mtu ukae chini uanze kupanga sera zako, ile vitu unaendelea kuongea ni vitu za upuzi. Tumekuona kwa mitandao ya kijamii, tumekuona kwa mitandao ya kijamii unaanza kuongea vitu za upuzi, na wewe ni kiongozi mzima. Badala ukae chini uwaambie watu sera zako, wewe ni nini unaenda kutengenezea Wakenya ukiingia kiti 2027. Lakini mimi nakuambia hiyo ni ndoto ya mchana, mambo ya 2027. Ndugu yangu Ruto atawafagia asubuhi mpaka usangae. Ndio uone sisi Wakenya tunaona, ndio uone sisi Wakenya tunaangalia, tunajaribu kukuelezea hausikii. Ile kitu unafikiria ni mambo ya fitina. Huyo mjamaa ulikuwa anaitwa Koki Muli, ulikuwa unataka achaguliwe. Kwa nini ulielezewa ukakataa? Ukapewa nafasi huko IEBC ukakataa, ukakataa kuchukua mtu. Sasa hiyo unaanza kutupigia mdomo. Kwa hivyo kuanzia leo ukome na ufunge mdomo, uwachane na Mheshimiwa William Samoei Ruto afanye kazi, umupatie humble time. Wewe uza sera zako kwa Wakenya, Wakenya wanakupenda, Wakenya wakupenda sera zako, sio kulia mambo ya IEBC kila siku kila siku kila siku. Kwa hivyo ukome na ufunge hiyo mdomo.